Kwa sababu kama uchunguzi wako haujakamilika, you do not have a reasonable ground to believe that an offense has been committed. Kwa hiyo ni kichekesho cha ajabu sana, na hii inathibitisha kwamba tatizo kubwa sio polisi, tatizo kubwa sio mwendesha mashtaka, tatizo kubwa ni mahakama. Tatizo kubwa ni mahakama. Hivi jamani, tukubaliane, mimi ni jaji hapa, Fatma ni prosecutor, analeta kesi kwangu, anasoma mashtaka dhidi ya Sheponda. Halafu Fatma DPP ananiambia kwamba "Your Honor, we pray for an adjournment because the investigation is incomplete." Mimi nikiwa jaji na kupiga na kitabu. Huo ni uhuni, unaona kama ni ya kihuni. If the investigation is incomplete, What are you doing here?
What are you doing here?
Eh?
What are you doing here?
Unafanya nini hapa? Lakini cha ajabu, mimi miaka yangu yote hichi kitu kinanisikitisha mpaka nakasirika mahakamani. Cha ajabu kabisa, hakimu au jaji tunaahirisha shauri. Jamani, wewe umemleta bwana Heche hapa kwamba anakosa. Charge yake ni hii hapo umeisoma. Alafu unasema investigation incomplete. Ningetarajia mahakama iseme kwamba DPP, if the investigation is incomplete, you do not have reasonable ground to place a charge against Heche. Kesi yako ninafuta, kafanya uchunguzi, siku ukikamilika njoo lete kesi, kwa sababu kosa la jinai huwa halina timeline. Kwa hiyo wewe kama investigate, ukishamaliza kuminvestigate ukiridhika kwamba kweli ushahidi upo wa kutosha, leta shauri lako hapa, tusikiza kesi yako. The same thing hata mambo ya kupiga watu haya kwenye vituo vya polisi huko. Kama polisi wangekuwa wanaleta shauri, polisi analeta shauri, mtu anasema "Mheshimiwa, mimi samahani mheshimiwa, nimepigwa sana kule jela." Hakimu ama jaji akasema kwamba polisi, hebu nithibitisheni kama mtu huyu hajapigwa mikononi mwenu. Mahakama zetu zingekuwa zinafanya hivyo, hii tabia ingekuwa imeshakufa siku nyingi sana.